Niwaombe wa Tanzania, tunakwenda kwenye uchaguzi 2025, tumuombe Mungu uwe wa huru na haki, na haki itendeke. Haki itendeke, atakayeshinda ashinde, na watu waingie kwa kumuogopa Mungu. Kuiba kura sio jambo zuri bwana. Usiibe kura, piga kampeni zako vizuri, na sisi wa Tanzania tusiwe mabichwa uchungu. Tusikilize zile hoja zinavotoka, alafu tuone nani atatupeleka mahala salama. Unajua simulizi juzi nimesikia wabunge wa Kenya, roho imeniuma sana.
Kweli.
Hai, roho imeniuma sana. Jamaa wametutoa akili sana wale.
Wabunge wa Kenya.
Wametutoa akili sana simulizi. Yaani walikuwa wanajadili, sasa tujadili kwa Kiswahili, lakini mmoja akasema sio ni sababu ya kujadili bunge la Tanzania. Akaulizwa kwa nini, akasema hivi wanajielewa wabunge wa Tanzania, ametutukana sana ujue. Na akasema kitendo cha mtu kuwa mbunge Tanzania ni kujua kusoma na kuandika.
Na ni kweli lakini.
Sawa kweli wataenda kusema kitu bungeni hao. Kama kigezo kusoma na kuandika watasema chochote bungeni. Ndo akanasema anatushangaa sana wabunge wa wananchi wamepelekwa bungeni kutetea wananchi. CAG mkaguzi wa hesabu za serikali anakuja anasema mabilioni ya pesa yameibiwa. Wabunge wale wale baada ya kushirikiana na CAG ili kuangalia wanafanyaje katika upotevu wa pesa, ndio kwanza wanamtia madongo CAG mwenyewe. Nikasema dua bwana wanatutukana hawa. Lakini mwisho wa siku unakaa unaona, lakini kama kweli kwa sababu sisi tunatakiwa tuungane na CAG, hela zetu zimeibiwa. Nani kaiba? CAG atatuambia aloiba. Huyu tunamfanyaje? Mwisho wa siku CAG yenyewe tunamuona hafai, tunaanza kumsema vibaya CAG. Aisee, ile juzi bwana wa simulizi nilihuzunika. Lakini mbona kama kweli wanasema hawa?
Unajua tunamlipaga CAG akague hela zetu.
Akague hela zetu CAG. Na akachaguliwa na serikali, rais kamchagua.
Na analipwa.
Na analipwa, analeta sasa bungeni. Jamani, upotevu hapa.
Bwana nielezee kama kitu changu kimeibiwa, anakuambia ndio kimeibiwa. Hapa umeibiwa, hapa na hapa umeibiwa. Hamna wewe.
Lakini wale sasa wanampiga madongo CAG mwenyewe sasa, huyu hivi. Basi haya bwana, Mungu ndo anajua bwana. Usiache kusubscribe ili kuendelea kula vitu vitamu.